Kuna siku ya baraza la wazazi walinialika kama mgeni rasmi, ambayo waliomba kwamba wangetamani kupata baisikeli ambazo kwenye jumuiya waweze kuwa wanawafikia wanachama kule kirahisi. Wengine ambao walisema kwamba walikuwa wana pikipiki mbili lakini zikawa zibovu, lakini walikuwa wanahitaji photocopy pamoja na kompyuta, na hii nyumba ilikuwa haijaezekwa. Kwa hiyo kwenye ile harambee tukafanikisha, tulipata vitu vingi, hata grili tayari ziko hapa. Kuna mtu mmoja alichukua grili zote analeta, kwa hiyo na simenti na vitu vingine na hela keshi. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya muda ukirudi hapo utakuta nyumba hii iko kwenye stage nzuri. Lakini
Mtaje huyo wa grili ungemtaja jina mwenyekiti akajiona.
alikuwa ni ndugu yetu Kabuo ambaye ndo alitoa grili zote.
Kamati ya siasa ya wilaya.
Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji pia ya wilaya
Asante. Kwa hiyo
na ni mjumbe wa kamati ya siasa.
baada ya ile baraza tulisema kwamba vile ambavyo tumeahidi basi tuwavitekeleze kwa mara moja ili kazi za jumuiya zisiweze kulala. Kwa hiyo pikipiki zimeshatengenezwa na nyumba tumeshaezeka, kompyuta na printer tumeshapeleka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo tukawa tumeleta hizi baisikeli ambazo kwa kata za Geita ni kata 50. Sasa kwa sababu ilikuwa kuzibeba asubuhi hii kuzileta hapa ni kazi ngumu kidogo, tukaona kwamba tulete tu kwa uwakilishi tuweze kugawa chache kwa siku ya leo, halafu wengine tutaangalia jinsi ya kuwafikia ili waweze kuzipata. Tunaamini kwamba tukigawa baisikeli hizi zitasaidia kuwafikisha. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ile tulisema tutawafikia pia jumuiya zingine ili waweze kupata pikipiki hizi ili mwisho wa siku ziweze kufanya kazi nzuri.
Baiskeli.
Baisikeli hizi waweze kupata hizi baisikeli ili ziweze kusaidia kuwafikia wanachama kirahisi. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwakilisha.
Mgeni rasmi, jumuiya ya wazazi inampongeza Mheshimiwa Injinia Chacha Waja MNEC. Amekarabati pikipiki moja imeshaletwa, ndio hiyo hapo unayoiona, nyingine bado yuko kwa fundi. Amezikarabati zote pikipiki mbili ili tujiandae na uchaguzi unaokuja. Za ofisi amenunua baiskeli 50 za makatibu wa wazazi wa kata ili waweze kupunguza makali ya kufikia wanachama kwenye matawi. Naomba.
Kabaskeli wewe umekaa ofisini unamnyima. Oh, hii nilipewa mimi. Wewe, hizi ni baskeli za jumuiya. Naomba hilo lieleweke na zisilete mtafaruku, kwa sababu hivi vitu ni kwa ajili ya kuelezea usafiri kwa ajili ya shughuli za jumuiya, wala sio za mtu binafsi.
Na jambo kubwa tunalifanya, tumepokea uhisani kutoka kwa viongozi wetu, wanachama wenzetu na wadau wa maendeleo kwenye chama chetu hiki. Mheshimiwa Waja, mimi ni kushukuru sana kwa sasa, na mengi nitayasema pale nikiwa nimetulia vizuri. Kwa sasa wacha tupokee na kukabidhi. Naomba utaratibu kama ni kusoma kata kwa kata au wawakilishi, basi anakuja anachukua. Mnakabidhiwa baiskeli hizi kama vitendea kazi vya jumuiya na si vya mtu binafsi. Hata hivyo, nitasema hapo zinakuja pia pikipiki. Kila kata, chama na jumuiya mtapata. Mikoa mingine tayari ishapata, kwa mfano Shinyanga na sehemu zingine, na ninyi mtapata sloti yenu. Hizi zimemaanisha kukijenga Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, kuimarisha chama, kutafuta wanachama, na wala si vya kutanulia na wala si vya katibu, ni vya jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kufanya shughuli za jumuiya na chama pia. Ndio inaweza kawa umepata hii basikeli kama katibu wa jumuiya, lakini katibu wa chama akataka kukimbia pahali, ruksa ziko.
Utaratibu mwingine sasa watu wanadominate, wanafanya za kwao. Mimi pikipiki yangu, baiskeli yangu haiendi pahala. Sio baiskeli yako, sio pikipiki yako, ni pikipiki ya chama na jumuiya.